Wewe hivi unaenda wapi?
Naenda chooni.
Wewe. Wewe. Ina maana meseji yangu hujaiona au?
Niliiona lakini sikuielewa.
Au kuielewa kivipi?
Umesema swala la mimba, sasa mimba kwangu nikawa jambo geni. Kwanza tuna siku nyingi tumeonana, miezi mingapi imepita?
Miezi mingapi? Hujui kuwa niliondoka na mimba yako?
Haukuniambia siku ile, kwa hiyo mimi sitarajia na nitajuaje? Na siku nyingi umeondoka.
Kumbe sikukwambia. Ndio nimekuja kukuambia sasa. Sasa mimba yako hii hapa.
Ah ah, kwanza mimi mwenyewe siwezi kubebesha mimba.
Ah, huwezi kubebesha mimba.
Kwanza siku nyingi zimepita, siku ngapi umeondoka? Na nitajuaje kwamba ni mimba ya kwangu? Muda wote umekaa kule si wapi?
Niliondoka nikiwa na mimba yako.
Mtafute baba ule mimba, sawa? Na kingine usitaki mazoea mimi na wewe. Nenda mtafute baba wa huyo mtoto na kuanzia leo haya mazingira yako haya. Sawa?
Eh. Hivi unajua unasikitisha sana.
Kivipi?
Unasikitisha sana.
Hiyo mimba.
Unaikataa mimba yako. Damu yako.
Hiyo mimba wapelekee wazazi wako, baba wako wakalee, sawa? Sio mimi.
Kwamba wazazi wangu ndo walinibebesha mimba.
Kijana, wewe ni bingwa na maridadi wa kuwapa mabinti za watu mimba na kuwatelekeza. Sasa mimi ni babu yake. Subiri kidogo.
Eh, huyo ndo babu yangu. Eh, unashangaa nini? Ndo babu huyo.
Huyu. Eh, hapana.
Mzigo huu unahama kutoka kwa mjukuu wangu unarudi kwako. Endelea na mzigo wako.
Babu.
Allah! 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 Umeona kujiua ndio suluhisho kuliko kumwoa binti yangu.
Hapana mzee, hapana mzee, siwezi kurudia.
Huwezi kurudia kufanya nini?
Sasa hivi niko tayari kumwoa binti yako mzee. Niko tayari, please, naomba nisamehe.
Uko tayari?
Ndiyo mzee.
Unajitetea kwamba uko tayari
Ndiyo mzee.
kumwoa binti yangu?
Ndiyo.
Basi sawa, hiyo mimba hiyo itarudi kwa binti kama ilivyokuwa mwanzo, kwa kuwa umekubali. Nimemaliza.
Hey, ulivyopendeza sasa. Wewe ulijikuta kukataa mimba yako.
Allah! Allah!